Nataka kuambia wanasiasa bwana, maneno ya kutusiana watu wazima wacheni. Tunaelewana? Watu wazima waache kufanya nini? Kutukanana. Sasa watu wazima wakitukanana, hawa wadogo watafanya nini? It's about monkey see, monkey do. Mkitukanana, hata vijana wakiwatukana msiwaulize. Tunaelewana jamani? Lazima tukuwe na heshima sisi kama wakubwa wenu. Hata tukiongea tusipite, kuna mahali hatuwezi tukapita kama watu wazima. Because tukienda hivyo hii dunia itafanya nini? Itaharibika tena, hatuna nchi ingine. We do not have another country. This is the only country we have. Angalieni watu wengine wako na shida sana kwao saa hii. Wanapigana. Hata saa hii naambiwa ati nipeleke watoto huko. Siwezi. I cannot. Mimi siwezi kupeleka watoto wangu kwa ndio wakauawe. Hata kama kuna maagent wakae kwanza na kazi yao. Tunaelewana? Wakae na kazi zao. I can afford to take them, but now no. Mpaka haya mambo yote yafanye nini? Yakisha sisi hatuna shida. Watoto wetu tutawasaidia waende wakafanye kazi. Kwa hivyo mimi naambia Wakenya wa jamani, hatuna Kenya ingine. Hii ni Kenya moja tuko nayo. Na tupende nchi yetu na tupendane. Kama ni kufanya siasa, tufanye siasa za heshima. Maneno ya watu kutukanana, alafu na vijana wakiwatukana kwa mitandao, mnasema vijana ni wabaya. Vijana wanasoma tabia mbaya kwenu. Tunaelewana? Kwa hivyo tuachane na hiyo maneno, tufanye siasa za heshima. Na tufanye siasa za heshima, Kenya yetu itaweza kuendelea. The last few days have not been very good for this country. And we are just praying for peace. Viongozi wetu tutembee pamoja tukiogopa Mwenyezi Mungu na tuheshimiane. Kwa hadharani tuachane nayo. Ama mnasemaje nyinyi? Mnasemaje? Ni kina nani mnaongapi wanataka amani Kenya? Si tunataka amani na nini? Na heshima. Kwa hivyo asanteni sana wajamani, na mjue mimi ni gavana wa chama gani? Mimi ni gavana wa chama nne gani? Hapa ni Wiper ama sio Wiper? Hapa ni Wiper ama sio Wiper? Nipatieni Wiper. Semeni Komboa Kenya, Wiper! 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 Kalonzo Tibim! Kalonzo Tialala! Kalonzo Fire! Asanteni sana.
Kalonzo aweke mawe asiweke? Aweke mawe.
Hebu niwaulize vijana, vijana, Kalonzo aweke mawe asiweke? Kalonzo aweke mawe asiweke? Asanteni sana. Kwa hivyo wajamani, mkuwe na Idi mzuri. Mwenyezi Mungu awabariki, abariki familia zenu na awapatie afya nzuri. Pia tunachukua saa hii next week nina commission vijana wale wanaenda driving 1000, bodaboda training 1000, digital e-commerce 1000, na wengine tumeanza training at River. Kwa hivyo wale vijana wako hapa wa Athi River, mnajua niko na digital center hapo. Tunaelewana? Niko na hiyo, tafadhali muende hapo mwanze kuregister ndio muweze kutrainiwa. Wale wajaenda driving bado nafasi iko. Nimeambiwa kuna vijana wanataka driving, na vijana namaanisha wasichana na wanaume. Mnanielewa? When I say vijana, I mean men and women. Wale wanataka kwenda driving, we will tell you, you come and register again tuweze kuwachukua. Wakina mama, Tulikuwa na kashida kadogo hapa assembly, maneno ya kupitisha Wĩkwatyo Fund. Hiyo tumepeleka, hiyo mswada tumepeleka county assembly. Huu ni mwaka wa tatu na hawajapitisha na bado iko hapo. Tumewaambia wapitishe hiyo ndio tuweze kuwapatia pesa muweze kufanya biashara. Lakini sisi kama county pia tutaangalia vile tunaweza kuwasaidia sasa, even through empowerment, muweze kuanza biashara zenu. Na vitu za empowerment zinakuja. Nimeambiwa hapa kuna groups sita, six groups za kina mama wa Waislamu. Wao hawajawahi kupata kitu. Tutahakikisha hizo groups wamepata, kwa sababu hiyo miaka 3 hawajapata kitu. Tutahakikisha wamepata vifaa zile wanataka, ndio tuweze kuwa equal. We must balance, si ndio? Lazima tu balance maneno. Na ni kwa sababu na vijana pia. Na vijana mrenje, unajua kazi yenu ni kelele tu na mrenje si. Unajua mimi ninawajua. Si mnajua mimi ni mama yenu? Mimi nawajua sana. Mimi nataka certificate. Eh? Mtaleta? Wacha kuniambia two term, leta certificate kwanza. Unajua hao vijana wananichezeaga sana. Sasa mimi nawaitisha certificate, wananiambia two term. Tusaidiane kwanza, ndio ikija two term tukiwa sisi wote tuko sawa. Sisi wote tuko sawa. Maneno ya mashule pia tumesonga, maneno ya ECD na mambo mengi. Kile ningewaambia, kusema kweli, nikisema wasimame hapa, nimeichagua Waislamu wengi katika boards za mahospitali, za urban development na hata zingine. Kwa hivyo nimesema kama ndugu zetu Waislamu, sio vile mlikuwa mnawachwa nyuma. Mlikuwa mnawachwa nyuma sana, hamuonekani ati kama nyinyi sio Wakenya. Nyinyi ni Wakenya bwana. Na tumeanza program ya kuanzisha hapa mjini mpate title deeds. Maneno ya title, and it is your right. Ni sisi tu kuandika barua na tukuje tu map, tuseme hapa ni kwenu, tuanze hiyo mikakati. Mikakati ya kuwapatia title deed hapa mjini, I can tell you, if within the next 2 weeks mtaanza kukuja kuongeleshwa ndio muweze kupata title deed zenu. Mumeambiwa maneno ya hospitali level 5. Hapa town mumeona nimefanya kazi. Eh? Hakuna mahali sijashika katika hii kaunti ya Machakos, na nyinyi wenyewe mnajua hivyo. Kutoka Matungulu, Mavoko, Machakos. Hapa town nimewawekea cabros. Machakos saa hii imeanza kupinduka, si ile Machakos watu walikuwa wanajua. Hata Mavoko kila mahali. Yale mahospitali nimejenga Mavoko, Syokimau level 4, Mlolongo level 4, Athi River level 4. Ile level 4 ya Athi River nimeongea na Safaricom, wameanza kunijengea mother and child. Nitakuwa na hospitali kubwa sana hapo Athi River ya mother and child. Hapa Machakos, hapa kwa city, mkienda kuangalia hapa kwa city, nimejenga pia level 6, maneno ya watu kwenda.